Na hii dunia tunayoishi hii, hichi ndicho kinachotutoa katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza akawa na msimamo mzuri katika imani yake, katika dini yake, lakini wallahi akatihaniwa, akapewa nafasi fulani, akatihaniwa, akawa analetewa bahasha fulani, akatihaniwa, akaambiwa basi huu usafiri mzee utakuwa unakusaidia. Yule anayekuletea gari ya usafiri hata akikosea, si aghalabu we kumwambia mzee umekosea. Nani anayemlaumu mfadhili wake? Nani anamlaumu mfadhili wake? Kwa hivyo dunia imeharibika, maisha yanakwenda ovyo. Wakati mwingine wanawazuoni wa kutegemewa ndio ambao tunaona wanakwenda ovyo. Kwa sababu gani? Miongoni mwa hao wanawazuoni kuna kitu wanachokipenda hapa hapa duniani, na hili lilitokea kwa maswahaba ili tupate kufahamishwa sisi tunaokuja baadaye. Tayib, hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amri, ay hatta idha jubintum wa dha'aftum, mukadhofika, wakhtalaftum fi amri almaqami au almuqam, mukatofautiana juu ya suala tukae tusikae. Hatimaye wengi wa askari wa pale wakateremka bondeni kwenda kukimbilia ghanima na mapato walioyaacha makafiri. Wachache 12 ndio waliobaki pale. Hatimaye makafiri wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid wakati huo na Ikrima ibn Abi Jahali wakati huo, wakaja wakawaua wale 12, alafu wakashuka chini na majeshi yao wakenda wakamaliza kazi kwa maswahaba waliobaki. Kimewafika hicho kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuasi amri ya Bwana Mtume. Kwa hivyo hili ni fundisho, Waislamu wakiasi amri ya Allah, Waislamu wakiasi amri ya Bwana Mtume, elewa hapatapita salama hapo. Na hicho ndicho kinachotutafuna katika dunia Waislamu, kwamba dunia imeacha maelekezo ya Allah, dunia inakwenda kinyume na amri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana leo Waislamu tumekuwa duni, tumekuwa dhalili, hatuna sauti.